Klabu ya Simba kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally ametoa pongezi kwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia amepongeza kwa wasimamizi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Pongezi hizo zimekuja mara baada ya usiku wa tuzo hapo jana na baadhi ya wachezaji kujitwalia tuzo mbalimbali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ametoa pongezi hizo kwa kuandika ujumbe mrefu ambao mimi nitausoma. Ahmed Ally ameandika, tuzo zimetolewa jana, zimehitimisha rasmi msimu wa 2022-23. Tuwapongeze waliotoa ubingwa na waliopata tuzo, na kwa kipekee kabisa tuwapongeze wasimamizi wa ligi pamoja na waandaaji wa tuzo. Kwetu Simba tuwapongeze nyota wetu waliotoa tuzo, hakika wametuheshimisha. Kiujumla kama timu hatuna cha kujivunia sana, maana hatujapata tulichokihitaji msimu huu. Hii inatupa nafasi ya kujipanga zaidi kwa msimu ujao. Ubingwa unahitaji wachezaji bora na timu imara. Ni jukumu letu viongozi, tutatafuta wachezaji sahihi na kutengeneza timu madhubuti, na hilo limeshaanza kufanyika kwa umaridadi wa hali ya juu. Kiu na shauku kubwa ya wanasimba ni kuona mataji yanarejea kwenye timu yao, kwani wamechoka kelele za jirani. Timu kubwa kama Simba haipaswi kukaa muda mrefu bila mataji. Miaka miwili inatosha, ni muda sasa wa kurudisha ufalme wetu. Anaandika hivyo Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwapongeza waliotoa ubingwa, lakini pia akipongeza bodi ya ligi ya Tanzania Bara ambayo imesimamia ligi pamoja na kamati ambayo imeandaa tuzo. Ahmed Ally amekiri na kusema kwamba kwao hawajatimiza hitaji na msimu huu kwao haujakuwa mzuri kabisa, ingawa amewapongeza wachezaji ambao wametoa tuzo usiku wa jana. Hii ni Mandai Online TV. Chao.